Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online? Bwana, leo tupo katika moja ya location ambazo tumekutana na msanii ambaye ni msanii maarufu sana, anajulikana karibuni kila kona yote ya dunia. Bwana, leo tumekuja kupiga naye mastori hapa kuhusu mada ambayo imetrend karibuni dunia nzima kuhusu akina mama. Swali langu ni kwamba kwa nini wakina mama ulimwenguni kote wanasifika na wanapewa sifa zao ya kwamba wenyewe ndo kila kitu kwenye huu ulimwengu kuliko akina baba? Na leo tunataka ufafanuzi zaidi kutoka kwa mama yetu hapa. Bwana, fuatana nami mwanzo mwisho. Naitwa 0925 nikiwa na EMTV Media Online. Bwana, wacha tupige mastori na mama hapa. Vipi hali?
Fresh.
Uko poa?
Uko poa.
Naitwa nani?
Mariamu Amanya.
Mariam Omanya. Wewe ni mama watoto wangapi mpaka sasa? Watatu. Bwana, kwenye mitaa au dunia nzima inadai kwamba mzazi mwanamke ndo mzazi bora kuliko mzazi wa kiume. Wewe kama mama, hichi kitu unaweza ukatuambia kitu gani hapo?
Ni kweli kinachozungumzika, mama ni bora kuliko baba. Maana mama ni perfect sana kwenye sekta nzima ya malezi. Si malezi tu, duniani kote. Kila kazi yote, kila chochote kilichoumbwa hapa chini ya jua, lazima mwanamke asimame vizuri na atakiwakilisha vizuri.
Yeah. Na tukisema kwamba mama ndo bora, vipi wale wa kina baba ambao waga wanatafuta kwa hali na mali mpaka mtoto na mke waje wale, lakini bado wanaonekana hawana thamani? Hichi kitu wewe unakizungumziaje wewe kama mama?
Sidhani kama baba ukijituma vizuri kwenye familia yako, ukisimama kama baba bora, utaonekana unafanya kitu ambacho hakina maana. Lazima kitu chako unachokifanya kitaonekana cha maana. Na vile vile baba apate nguvu za kwenda kutafuta mkate wa siku, lazima nyuma kuna mwanamke ambaye anamfariji, anampa maneno mazuri na pia anamwombea kila hatua baba anaopiga kwenda kutafuta hiyo riziki.
Bwana, sasa unahisije? Je, hakuna wakina mama ambao hawastahili kupewa sifa kama na hii ambayo dunia nzima inawapa?
Sidhani kama kina mama wapo ambao hawastahili kupewa sifa, na naamini kila mwanamke vile vile pia anatakiwa kupewa sifa, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavibeba sisi wakina mama, yenyewe akina baba mkivipewa hata sekunde moja hamwezi kuvivumilia.
Hebu niambie vitu vitatu ambavyo mwanamke akipewa mwanaume hawezi kuvibeba.
Kwanza, kitu cha kwanza ni kile unabeba kiumbe, unakaa nacho miezi 9 tumboni.
Ndio.
Hujui ni kiumbe cha aina gani, hujui umebeba nini.
Ndio.
Lakini hakuna siku ambao labda utapiga makelele, utalalamika, utaumwa nacho, utaamka nacho, utafanya nacho nini. Hauwezi kukinyanyua na kukiweka hapo kwamba nimekichoka hichi kitu, ngoja nikibwage hapa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini sidhani kama kuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kukaa na hicho kiumbe tumboni.
Bwana, nilikuwa katika moja ya saluni ambayo nilienda kutindwa ndevu zangu hapa. Walidai kwamba baba anakaa na mtoto kuanzia kwenye umri wa miaka 18 mpaka uzeeni na mpaka kufa kwake. Je, wewe unaamini kweli baba anaweza kukaa na mtoto kwa muda yote miaka ambayo nimezungumza hapo?
Lakini vile vile kumbuka hadi baba afikie umri wa miaka 18 ndo akae na mtoto kila miaka 18. Huku nyuma kuna mama aliyotengeneza huyo aliyomtengeneza mtoto mpaka baba akapata fursa kushinua miaka 18 na kuendelea.
Kwa hiyo unataka kuniambia kitu gani ambacho kinatuangusha sisi wazazi wa kiume?
Si kwamba kinaangusha, na maana nyie mliumbwa hivyo.
Yaani sisi tuliumbwa hivi.
Special, yani Mungu aliwaumba hivyo kwamba hamwezi kubeba mimba, hamwezi kuingia leba na vile vile hamwezi kumlea mtoto.
Ah,
Yaani wewe imagine tu upewe tu mtoto tu wa mwezi mmoja. Yaani mwanamke wako akuachie masaa haya.
ndio. Mawili.
Yaani utaongea maneno yote, utafyonza, utatukana. Yaani mwanamke akija hata kumpiga unaweza kumpiga.
Ah, wakina baba nadhani mnasikia. Bwana, wewe mzazi au baba unanitazama hapo. Je, ili swali lilizungumza hapa unaweza ukashindwa kulifanya? Bwana, bado tunaendelea na kupiga zetu mastori hapa na dada. Lakini hiyo ni moja ambayo umezungumza kati ya changamoto au kitu ambacho sisi wazazi wa kiume tunashindwa kukifanya. Vipi, ni kitu gani kingine ambacho nyie wanawake mnaweza mkakifanya sisi tusikifanye, tofauti na hicho kingine?
Kwanza kitu ambacho tunaweza tukakifanya sisi wanawake tofauti na kubeba mimba na kuingia leba. Vile vile sisi wanawake ndio wajasiri wakubwa hapa duniani. Hakuna mjasiri hapa duniani kama mwanamke.
Kama mwanamke? I say, nyie ni majasiri, lakini ushawahi kusikia katika nchi ya Tanzania kuna askari mwanamke?
Wapo.
Yule jeshi kabisa, jeshi mwanamke.
Wapo.
Tanzania.
Sekta, yani sio tu Tanzania, ulimwenguni kote, sekta yote sasa hivi wanawake wanapewa vipaumbele kwa sababu tunaweza.
I say, mimi niseme nimekukubali sana. Bwana, bado tunaendelea.
Tia komenti yako hapo wewe kama mzazi. Bwana, bado tunapiga zetu story na dada hapa Mariam. Sawa? Hiyo ni moja ya vitu ambavyo umevizungumza wewe. Na vipi unaweza ukashauri kitu gani wazazi wa kiume ambao wanakutazama saizi?
Mimi ni kwamba tu jamani, kila mtu asimame kwa nafasi yake. Hizi tabia za kuachia wanawake ndo mzigo wa kulea watoto inakuwa sio vizuri. Hata kama wewe ni mtafutaji, kila siku unaleta mkate, unaleta chakula, unaleta pesa, pesa hizo hazitoshi. Natakiwa ukae na watoto, washauri. Lakini akina baba wengi, mradi akijua tu mtoto anatakiwa ale, aende shule, avae, hana tole muda kukaa na mtoto. Yaani jamani, wakina baba tengeni muda, kama kliniki peleka mtoto. Kama kulea mke wangu, weka pumzike kwanza, mimi leo na kesha na mtoto, kesha. Leo mke wangu mtoto anaumwa, ngoja niende naye hospitalini, peleka. Na maana tunawapata wote wawili kwa mapenzi.
Lakini wanakuambia kwamba hayo yote unaweza ukamfanyia mpenzi wako, lakini mtu mwingine akiona ni kama unamfuga mmeo hivi. Vipi ikiwa ni wewe sasa, wewe kama mwanaume, muda wa wiki 3 mwanamke anakuambia kwamba eti oya mme wangu we, chukua mtoto kaa naye muda wote, mimi naenda sokoni. Wewe unaweza ukamudu ikiwa umepewa nafasi wewe kama mwanaume, uchukue nafasi ya mwanaume?
Yaani unajua hicho kinachowaponza ni mataifa mengine, ni mataifa mengine, lakini kama wenzetu Waarabu na Wazanzibari, hiyo wenyewe wamezoea. Mzanzibari yani anaweza akakaa kabisa wiki nzima mwanamke hajui shughuli yote ile ya kufua, kupika, kufanya nini, kazi tu ya mwanaume. Lakini makabila mengine ukifanya hapo unaonekana kama mke wako amekupa limbwata. Hakunaga limbwata level, bali ni kumsaidia mke wako, kwani mwanamke ni mtumwa kwa mwanaume?
Lakini unajua wenyewe wanawake kuna muda kiasi fulani kama waga mnatuyeyusha sisi watoto wa kiume au sisi wanaume. Kwa nini? Unaweza kukuta mme wako labda akajitolea kufanya vitu vyote ambavyo wewe unahitaji, lakini mwisho wa siku bado ukamuona bado ni mpumbavu. Sawa? Na hicho nachodai kwamba wanaume wanafanya hivyo. Hebu turudi tena kwenye kurekebisha wanawake. Sawa? Wewe kama mwanamke unaweza ukashauri kitu gani wanawake ambao wanasema kwamba mimi mume wangu hivi ameenda kufua vidaso, yaani mume wangu mimi hana akili kabisa? Hicho kitu wewe kama mwanamke mwenzao unaweza kumwambia kitu gani kuhusu hilo jambo?
Ushauri wangu ni kwamba ukipata fursa mwanaume wako kukusaidia, usimchukulie kwamba ndio unamuweza sana, unamudu sana, kwa sababu amefanya kile kitu kwa mapenzi yake. Na sidhani kama kuna dawa inayotumika ambako hamna upendo. Yaani uende tu huko kulupu kulupu tu na limbwata wako je nifanyie mimi. Haiwezi kushika kwa sababu mimi na hatuna mapenzi yoyote. Kwa sababu kama mume wako anakusaidia kufua nguo za mtoto, si kwamba unamfuga, sio kwamba unamuweza sana, bali ni mapenzi. Na anafanya vile kwa sababu ule mtoto ni familia yake. Ule mtoto ni damu yake.
Okay, vipi kama leo je, watoto wako wewe kama wewe unawalea wakiwa na mzazi wao wa kiume?
Hilo swali hilo ni swali lingine, ni swali la private. Hicho ni kitu ambacho kipo private sana.
Lakini hapa tunazungumzia kuhusu swala zima la wazazi wa kiume na wa kike.
Sidhani kama hilo swali naweza kulijibu kwa sababu ni maisha yangu binafsi. Kwa hiyo mimi niko hapa kama mshauri, maana mimi nakisema kile kitu ninachokifanyiwa mimi au ninachokifanya mimi. Siwezi kufanya kitu ambacho mimi labda sijawahi kukifanya au sijawahi kufanyiwa.
Basi sawa. Bwana, ni kusisitizie kwamba zidi kudondosha komenti yako hapo. Bwana, dada Mariam au mama Mariam, basi naomba neno moja kwa anayekutazama saizi hapo.
Mimi ninachotaka kuambia jamani, wanaume wote mjue mwanamke ni mtu na nusu.
Ah, mwanamke.
Mwanamke ni mtu na nusu.
Na vipi kuhusu mwanaume?
Sasa jamani, mwanamke ni mtu na nusu. Dunia bila mama haiwezi kaenda, lakini dunia bila baba inaweza ikaenda.
I say. Bwana, hayo ni maneno yake yeye mwanamke. Vipi kwa wanaume? Je, kama mwanamke ni mtu na nusu, mwanaume atakuwa mtu na nani? Mimi naitwa 0925 nikiwa na EMTV Media. Kwa leo tuishie hapa. Usisahau kusubscribe channel yetu ya EMTV Media Online. Nyuma ya kamera si mwingine ni Kabaisa aka KBS. Asante.